Tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa, lakini bado hali sio nzuri sana. Kama tulivyoruka juu, tumeangalia, tumetembea kwenye ndege, umeona mifugo iliyo mingi. Tulikuwa tunaruka kilomita 300 kwa saa na eneo lote limekuwa na mifugo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba yani ng'ombe ni wengi ndani ya hifadhi kuliko hata wanyama namna wanavyoonekana. Maana yake ni kwamba kuna eneo tu ambalo wanyama wameonekana wako wengi, lakini pembeni yake kunakuwa na mifugo iko mingi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi tunakushukuru kwanza kwa ujio wako. Tunakushukuru kwa sababu ni waziri ambao umefika mpaka eneo la tukio, umeshuhudia ambapo mifugo hii umeona aina ya ng'ombe ambayo imekamatwa jana kwenye hifadhi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi tunaamini kama serikali tukikaa pamoja kati ya mkoa na wizara mbalimbali, tunaweza tukafanya hili jambo likawa zuri zaidi kwa kuwaondoa wale wote walioko ndani ya hifadhi ya taifa RUAHA, na RUAHA ikawa salama, lakini pia tukawa tutakuwa tuna tija kwa ule uwekezaji ambao tunaufanya wa bwawa la Nyerere, kwa sababu maji haya yanachangia zaidi ya asilimia 15 mpaka 20 kwenye bwawa la Nyerere ambalo linajengwa kule kwenye hifadhi yetu kwa maana ya bwawa la Nyerere kwa Stiegler's Gorge. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba mazingira kama haya, Mheshimiwa Waziri, mimi naamini umefika umejionea mwenyewe. Kwa hiyo naamini baada ya hapa kwa kweli nguvu itakuwa kubwa, tunaweza tukafanya jambo kubwa zaidi.
Kwa kweli hali inasikitisha. Kama Watanzania wengine ambao hawafahamu kitu gani kilichopo, inawezekana wengine wako hapa hapa Mbeya, lakini inawezekana wasifahamu kilichopo katika hifadhi yetu ya RUAHA, hasa katika eneo la Ihefu. Wengine inawezekana hawafahamu. Hali ndugu zangu ni mbaya sana. Operation iliyoanza kukamata mifugo, mimi sikutegemea kwamba ningeikuta mifugo ile mpaka leo hii katika hifadhi ya taifa ya RUAHA bado imejazana. Wakati unapita na ndege kule juu, unakutana na makundi ya ng'ombe mamia kwa maelfu katika hifadhi, na sio kundi moja, ni makundi mengi sana. Na maeneo mengine unaona kama kuna ishara ya maboma kabisa, watu wanaweka na kempu zao kama za kulazia mifugo. Lakini kibaya zaidi, tulivyokuwa tunani, unaangalia jinsi gani uchomaji wa moto. Moto unachomwa sana. Maana yake ni nini? Ihefu inaenda kupotea 100%. Sasa unapata picha hii mifugo inayokamatwa huko kutoka site huko ndani kule mpaka hapa. Najua maafisa wetu wa hifadhi wa TANAPA tunafanya kazi kubwa sana, lakini ni kazi ya kizalendo. Lakini jambo lingine inanipa ishara kwamba kuna watu wameamua tu kwa hiari yao, enza kwa jeuri au sengine kwa kipato walichokuwa nao, kuwa majeuri tu kuona kwamba hata ifanyeje potelea mbali. Haiwezekani mfugaji mmoja aliyokamatwa ng'ombe zao amesema mwezi Agosti,
Mwezi huu tarehe 15.
mwezi huu tarehe 15 Septemba, mtu amekamatiwa ng'ombe zake. Leo tena usiku wa leo ng'ombe 206, mifugo 206 wakiwepo ng'ombe 201 na punda watano aliyokamatwa tarehe 16. Leo ndani ya muda mchache tayari tena ameingiza tena mifugo. Kwa hiyo ina maana kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, inanipa picha hata operation hii ikiendelea, siku inapokoma operation watu tena wanarudisha nini mifugo katika hifadhi ya RUAHA. Lakini Mkuu wa Mkoa, naomba nikuhakikishie, kabla ya tarehe 10 mimi nitawaomba mawaziri wenzangu, tutakuja timu katika mkoa wa Mbeya kuungana na hii timu ya Mbeya kutafuta jawabu la pamoja la muda mrefu katika kuhifadhi hifadhi ya taifa la RUAHA. Na nitachukua dhamana hii ya kuhakikisha namuomba mwenzangu waziri wa maliasili na utalii, waziri wa kilimo, waziri wa mifugo, waziri wa maji, waziri wa nishati, sote tuje kwa pamoja hapa. Pamoja na waziri wa ardhi. Ninaamini tutakuja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mungu akijalia inshallah, mimi nitaomba wenzangu kabla tarehe 10 tuje wote pamoja, tuje kukaa chini kwa pamoja, tuamue kwamba nini kifanyike cha muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Manake otherwise mkuu wa mkoa na timu yako tutakuwa tunawataabisha kila siku. Mnafanya juhudi kubwa, hamlali, ng'ombe wanachukua wanaleta nje, afu kesho asubuhi nini wanarudi tena. Tupate jawabu la haraka. Lakini kubwa zaidi, mkuu wa mkoa, naomba nikupongeze, lakini operation hii isisimame.
Tunasema ng'ombe katika hili la bonde la Ihefu, kama Mheshimiwa Waziri ulivyokwisha liona na kutolea maelezo hapo, ni kwamba bonde kweli linapotea. Na Mheshimiwa Waziri, kama unavyoona wanyama hao wa kufugwa wanapoingia kwenye wetland kama ya Ihefu, yani ile kanyaga kanyaga yao tu lile bonde, ule unyevunyevu, ile eneo chepechepe linapotea. Lakini pia wanavyokula, Mheshimiwa, Hawa tofauti na wanyamapori. Hawa wanapokula wanakula kila kitu, yaani kama ni nyasi wanamaliza kabisa, lakini wanyamapori wenyewe wanagawana katika kula. Twiga anakula kwenye miti, mbogo wanakula nyasi zile ngumu, wale swala wanakula zile laini, dikidiki yule anakula kabisa laini kabisa. Kwa hiyo kwa staili hiyo, yani eneo unakuta linakuwa sawa, lakini ng'ombe eneo hilo hilo wakiingia wanakula kila kitu, na hivyo hatari kabisa inakuwa kwamba eneo linakuwa bea, na kama ni evaporation ya maji inakuwa kwa kasi sana.